Tulia oye! Dokta Tulia oye! Mpaka wajae hapa. Dokta Tulia oye!
Mbeya oye! Mbeya oye! Nitumie fursa hii kuwashukuru sana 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 kina mama wote na kina baba wote ambao mliridhia kushiriki kwenye zoezi hili. Bila ninyi zoezi hili lisingeweza kufanikiwa. Kwa hiyo ninawashukuru sana sana kwa ushiriki wenu, mama ntilie wote, baba ntilie wote ambao mnaenda sasa kukua kutoka hatua moja kwenda nyingine, na naamini tutakapoonana wakati mwingine hamtakuwa tena mnaitwa baba ntilie na mama ntilie, lakini mtakuwa wamiliki wa migahawa mikubwa mikubwa hivi. Ndugu zangu, tumefanya zoezi hili kama ambavyo mmewasikia wengine wakisema, lakini kwa kifupi, kwa ajili ya kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kama mnavyofahamu yeye ndio kinara wa nishati safi ya kupikia Afrika, na sasa ametambuliwa duniani kote, yeye ndio kinara wa nishati safi ya kupikia. Dr. Samia oye! Sasa tunapofanya mambo kama haya ni kwa ajili ya kwanza kufundishana kina mama, kina baba, wale ambao mnatupikia chakula kwenye maeneo mbalimbali, mkiweza kupika kutumia gesi hapa uwanjani. Tunaamini majiko haya ambayo mtapewa, ambayo haya majiko ni zaidi ya 1000 mtakayopewa leo, mnapoenda kwenye migawa yenu, mnapoenda kwenye vijiwe vyenu vya kupika chakula, hamtatumia tena nishati ambayo sio safi, ambayo inaleta madhara kwa afya zenu, lakini pia inaleta madhara kwenye mazingira yetu. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwashukuru sana wadau wetu Oryx, ambao kwa kweli wamekuwa wakiungana na sisi kila wakati tunapowapelekea mawazo, na kwenye wazo hili pamoja na ukubwa uliopo, lakini walishirikiana na sisi na wameshirikiana na sisi na wanaendelea kushirikiana na sisi. Oryx tunawashukuru sana, asanteni sana sana kwa kuwa wadau wetu. Na sasa tunawashukuru kwa sababu pamoja na kwamba mmeleta majiko haya 1000, lakini mmetoa na hayo ya ziada ambayo yanatolewa kama zawadi, kwa maana ya kwamba wale ambao ni washindi wanapata mitungi mikubwa zaidi, lakini pia wanapata majiko yenye sahani mbili ambayo itawarahisishia zaidi kukuza biashara zao. Kwa hiyo pamoja na kwamba tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza kuhusu nishati safi ya kupikia ili tusitumie nishati chafu ama nishati isiyofaa ama nishati inayoathiri afya zetu na pia mazingira, lakini tuko hapa pia kuwezesha nyinyi kina baba mlioshiriki zoezi hili, ninyi kina mama mlioshiriki zoezi hili kiuchumi, kwa sababu majiko haya huwa yanauzwa, lakini nyie mtapewa bure. Sasa ukiacha haya majiko ambayo kila mshiriki atapewa, lakini yako haya sasa yenye sahani mbili na huu mtungi wa kilo 15. Maana yake tunakusogeza mbele kutoka kwenye hatua moja uliokuwepo, na sasa utaweza kupika chakula kingi zaidi, lakini kwa ufanisi zaidi. Na ninyi ni mashahidi, kama mliweza kupika hapa chakula, na wanambeya wengi walikuja hapa kula chakula, na mimi nasubiri nionje hicho chakula. Bila shaka ukitumia kupika gesi, sio kwamba chakula hicho kinakuwa hakiivi ama hakina ladha, si ndio kina mama na kina baba eh? Kwa hiyo mmekubali, sawa eh? Kwa hiyo tunawatakia kila laheri katika hilo. Sasa lingine ambalo nilitaka kusema ni kuwashukuru wadau wetu wengine ambao pamoja na Oryx wameungana nasi pia, Coca-Cola. Tunawashukuru sana sana Coca-Cola kwa kuungana na sisi kwenye kumwezesha huyu mama ili apate meza kwanza, lakini pia apate na vile vya kutandika juu ya meza visafi kabisa na uzuri. Hamtoi hicho kitandiko kimoja, kwa hiyo mmetoa vingi ili kikiharibika kimoja anatumia na kingine, au akaweke na meza zaidi ya moja. Tunawashukuru sana wadau wetu Coca-Cola kwa kuungana na sisi. Lakini na ninyi hamjatoa hivyo vitu viwili tu, mmetoa pia apron ili huyu mama aweze ama huyu baba aweze kujihifadhi wakati wa kupika. Maana unapopikia gesi unaweza kuwa umesimama kwa sababu hiyo meza imewekwa hapo, pia unaweza kutumia hiyo kama sehemu ambayo unaweza kuweka jiko. Maana yake chakula kile kinaweza kikawa kinakurukia, na kwa hivyo utapoteza tena fedha kununua sabuni. Kwa hiyo jamani, Coca-Cola oye! Lakini pia wametoa kwa kila mmoja ambaye watampatia zawadi leo Wametoa pia na kreti moja ya soda. Huo nao ni mtaji ambao ni mzuri kabisa. Tunawashukuru wadau wetu Coca-Cola kwa kuungana nasi, asanteni sana sana sana. Sasa ndugu zangu, yanapofanyika mambo kama haya, kwanza nitoe wito kwa wadau wengine ambao wanataka kuungana na sisi, kwa sababu katika hali ya kawaida jambo likifanyika zuri kama hivi, jamani, sinabidi liwe liendelee, si ndio jamani eh? Na hapo baadaye tutawafikia watu wengi zaidi, lakini pia tutawafikia watu wa maeneo tofauti tofauti. Maana yake ni nini? Tunahitaji wadau wengi zaidi ili waweze kushirikiana nasi katika juhudi zetu hizi za kumuunga mkono Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa pamoja na hayo, niwashukuru sana majaji wetu, maana hapa kazi haikuwa nyepesi jamani. Hata kama tunaona wao wanapita pita tu huko, lakini kazi ya kuonja nayo ngumu jamani. Kuonja chakula cha wapishi nayo ni ngumu sana. Kwa hiyo majaji wetu tunawashukuru sana kwa kazi kubwa mlioifanya kwa wiki nzima mlikuwepo hapa, asanteni sana. Lakini wanambeya wenzangu wote ambao mlikuja hapa kwa ajili ya kuwaunga mkono hawa kina baba na kina mama waliokuwa wanapika hapa, tunawashukuru sana. Maana kama msingekuja hicho chakula sijui tungekifanya nini. Lakini kwa wiki nzima mmekuja hapa, mmekuwa mkiwaunga mkono, mkinunua hicho chakula, tunawashukuru sana sana. Lakini pia niwashukuru waandishi wa habari, mmefikisha hizi habari mbali sana, na tunaamini kwa tamasha hili lililofanyika hapa la upikaji ama la mapishi, tunaamini na watu wengine sehemu nyingine watakuwa wamepata picha kwamba kwenye jiko hili anao uwezo wa kupika kila aina ya chakula. Kwa hiyo asanteni sana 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 kwa kazi nzuri hiyo ya kuwaunga mkono kina baba na kina mama waliokuwa wanashiriki kwenye zoezi hili. Ndugu zangu, pia nitumie fursa hii kuwashukuru sana vijana wa Tulia Trust. Wako wametawanyika kila mahali na huwa siongei sana habari zao, lakini wanafanya kazi nzuri jamani. Makofi kwa vijana wa Tulia Trust, kwa sababu hawa ndo walikuja huko kwenye maeneo yenu ambayo mnafanya biashara, wakawatambua huko na wakawaleta huku, na sasa leo tunaondoka hapa na zawadi. Na kwa sababu kama nilivyosema zoezi hili ni endelevu, ni muhimu muwapigie makofi mengi zaidi ili wawafikie watu wengi zaidi hapo baadaye. Vijana wa Tulia Trust, kwa sababu mko kwenye majukumu siwezi kuwaita wote hapa mbele. Asanteni sana sana sana. Na ndugu zangu, nikiwataja Tulia Trust, kuna vijana hapa wa hamasa. Hamasa hoye! Vijana wa hamasa, asanteni sana kwa kazi nzuri. Alipo mama na sisi tuko hapo hapo, au vipi? Hatuchezi mbali. Asanteni sana kwa kazi nzuri ambayo mmeyafanya. Kwa kweli viongozi wenzangu hapa ningeweza kutaja kila mmoja namna alivyoshiriki, lakini mpokee salamu hizi kwa sababu watu wamekaa hapa muda mrefu sana kuanzia asubuhi. Ninawashukuru wote kwa ushirikiano wenu, asanteni sana sana sana. Ningekuwa na maneno mazuri zaidi ya kusema ningeyatumia hayo. Asanteni sana kwa ushirikiano wenu. Na mwisho ni kwa hawa watoto ambao wamezungumza hapa. Sasa kwa sababu ni kawaida watoto wamefurahi, wanajaribu kuzungumza.
Go open doors. You said go be a boss. Amen. Amen. Every hustler getting paid. Where the hustle go come the pay.